Mpendwa, my friend, na kusalimia kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. My name is Evangelist Joseph Mwiti Mwitari, nimeokoka, nampenda Yesu. Nampenda Yesu kwa sababu aliniokoa na kwa sababu aliniponya na kwa sababu alinipea usalama, alinipatia amani, na nakuombea kwa jina la Yesu, hata wewe ukubali Kristo Yesu akuwe Bwana Mwokozi maisha yako, na maisha yako yatakuwa salama. Haijalishi unaishi wapi, haijalishi ni mambo gani yanakukabili, haijalishi ni hali gani na kutatisa, lakini Yesu Kristo atakusaidia na atakupigania kila vita na atakupea amani. Usikate tamaa, hizi ni siku za mwisho, watu wako frustrated wengi kwa sababu ya ukosefu ya matumaini. Kuwa na matumaini ya kwamba Mungu ako tayari kukusaidia, maana kwa kweli Mungu yuko, si story. Mungu yuko na yeye husikia maombi na anatenda, na yeye ni wa huruma, anakupenda. God loves you in the mighty name of Jesus Christ, Son of God Almighty. Siku ya leo Mungu amenipatia neno la kukuencourage ndio ukapate kuendelea kuwa na matumaini kwa maisha yako. Ni kwa sababu Yesu Kristo alisema katika kitabu cha Yohana 5:17 ya kwamba baba yangu anafanya kazi na mimi ninafanya kazi. So baba yangu wa mbinguni Mungu anafanya kazi. So kile nafanya hapa ni tunafanya kazi pamoja na yeye. Baba yangu anapofanya kazi na mimi tunafanya na yeye. Na wewe pia, kwa sababu Mungu ni baba yako, inafaa ufanye kazi pamoja na Mungu. Na kama hujakuwa mtoto wake bado, kubali Kristo akuwe Bwana Mwokozi wa maisha yako, ndio ukapate kufanya kazi pamoja na baba yako wa mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa katika kitabu cha Yohana 1:12-13 ya kwamba watu wote waliomwamini Yesu aliwapatia uwezo ya kufanyika watoto wa Mungu. Mungu aliwapatia watu uwezo ya kufanyika watoto wa Mungu. Yesu Kristo alipata kutumwa na Mungu hapa ndiye atufanye tukue watoto wengi. Alikuwa peke yake mtoto, lakini sasa sisi tunaoamini wote tumekuwa watoto wa nani? Watoto wa Mungu. Kwa hivyo mimi nimeokoka, na siku ya leo nataka niongee na wewe ujumbe kidogo tu kwa kifupi. Ni kwa sababu najua kwamba Kristo Yesu anakupenda. Ni kwa sababu Yesu Kristo nilikuwa kijana mdogo, na kwa sababu nilikuwa natamani kuokoka hata nikiwa mdogo, maana nilikuwa shashingoas. Lakini siku moja nikiwa teenager nikaambia Mungu, ukinipea kazi yangu nijiajiri, iwe ndogo ama kubwa, nitaenda kanisani nitaokoka. So nilienda nikamuomba, nikamwambia ukinipea kazi yangu nitaenda kanisani na nitaokoka. Na nikasahau kama nilimuomba. Lakini baadaye akafanya, mahali kwa nimeajiriwa kazi ndogo tu ya mkono, nifutwe. Maana mchakato umeanza unipewe kazi yangu mwenyewe, hata kama ilikuwa ni kazi ndogo tu ya jua kali. So nikafutwa. Nilipofutwa kwa njia za kiungu nikapata sasa, nimepata ile nilikuwa nimemuomba, lakini nikasahau nilikuwa nimemuomba. Nimesahau nilikuwa nimemuomba, lakini nimepewa, lakini kumekuwa na misukosuko kabla nipate. Kumaanisha kutoka mahali huko ndio upate kile unataka, kunaweza kuwa na misukosuko kwanza. Kunaweza kuwa na hali ya kutatizika ndio upate. So yeye akaleta na akanjibu maombi kama vile nilikuwa nimemuomba, na saidi nilikuwa nimemuomba, lakini nikasahau nilikuwa nimemuomba, lakini hakuwa amesahau. Mungu hana tabia ya kusahau. Wanadamu ndio ana tabia ya kusahau, lakini Mungu hana tabia ya kusahau. So nikaanza mambo ya ujana, ile miaka hiyo ya 19 20, nikaanza sasa mambo ya ujana. Nikaanza kula vitu hivi na vile vingine, sitaki kuvieleza vyote. Nikaanza kula vitu vile na vile vingine ambavyo si vizuri, na kunywa vile na vile vingine, lakini nikawa Mungu alikuja sasa kunikumbusha, lakini hakuja kwa jinsi ambayo ni ya kuniongelesha kisauti, alikuja na mbakora. Mbakora ni kwamba nilipata matatizo ya tumbo ambayo madaktari na sahanati mahospitali hawakuweza kunisaidia. Madaktari walisema hatuna uwezo wa kukusaidia, hatujui hata tuone kama uko na shida yoyote. Lakini saa hiyo nilikuwa na shinda sana, nilikuwa naona kama nitakufa anytime, lakini wao wanasema waone shinda. Lakini baadaye nikakumbuka kumbe nilimdanganya Mungu ya kwamba akinipea kazi yangu mwenyewe nitaokoka, nitaenda kanisani niokoke. Lakini sasa nikasahau ya kwamba nilikuwa nimemuomba Mungu ya kwamba akinipea kazi yangu nitaenda kanisani nitaokoka. So matatizo ikaanza ambayo wale watu madaktari wa masahanati Kenyatta, Nazareti, Mahospitali mingi hawakuweza kusaidia, maana walipiga maestri wakafanya kila kitu, kemri, wakajaribu matibabu yote, ikawa kwamba waone kama kuna shida huyo kijana ako naye, kijana mdogo. Na aliponiambia aone ugonjwa wote, nikafikiria sasa wacha niende VCT. VCT nikapimwa nione kama niko na ukimwi. Na wakati naenda VCT sikuwa hata na girlfriend. Kitu ya kushangaza nilikuwa kijana mdogo na siku nimejihusisha na mambo kama hayo. So watu VCT nao wakasema kwamba waone kama niko na shida, na wakanistumu kwa kunijifikiria vibaya, wakanistumu wale wenye kupima, wakaniambia wewe unajifikiria vibaya. Lakini sasa ndio nilienda, nilipokuwa nikitoka nikasikia sauti ikisema, ukitii na usikie vile mimi nataka, ukikubali kunisikiliza ufanye kile nataka, matatizo yako utajua yakiisha. Na hapo ndipo ambapo sasa niliamua kufuata Mungu, nikaamua kufuata Kristo Yesu, nikaamua kuokoka, nikaamua kutumikia Mungu. Na hiyo matatizo kama ile sauti ilivyosema, nijikuta ya kwamba yale matatizo imeisha, yale magonjwa yameisha, ile mambo ambayo yalikuwa yananisumbua yakikimbisha, nikakuta kwamba imeisha kwa sababu niliamua kupata kutii Mungu. Kwa hivyo siku ya leo nataka nisome tu andiko moja, ni kwa sababu hata wewe labda umemdanganya Mungu. Kama umemdanganya utubu, ukitubu atakusamehe, maana ni baba yetu na ni Mungu wa rehema. Kama umemwambia ukifanya hivi nitafanya hivi na hujafanya, mwambie akusamehe na atakusamehe. Kwa maana Biblia inasema tukitubu dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe dhambi zetu na kutuosha na udhalimu wetu wote. Kitabu ya Zaburi 78 mstari 36 inasema hivi. Zaburi 78 mstari ya 36 inasema, lakini walimdanganya kwa vinywa vyao. Yaani Waisraeli walimdanganya Mungu, lakini walimdanganya kwa vinywa vyao, wakamwambia uongo kwa ndimi zao. Walimdanganya Mungu Waisraeli. Kwa hivyo si kwa kwanza, maana hata siku nimeokoka, lakini kuna wengine hapa paka walimdanganya Mungu na wakanena uongo kwa vinywa vyao. Kwa hivyo Biblia inasema katika mstari wa 34 inasema kwamba alipowaua ndipo walipokuwa wakimtafuta. Alipowaua ndipo walikuwa wakimtafuta. Wakarudi nyuma wakamtaka Mungu kwa bidii, wakaomba kwa bidii, wakafunga, wakakesha. Walipokuwa na uawa ama walipokuwa wanapigwa minjendeli, walipokuwa na sarau wa minjendeli, Biblia inasema kwamba alipowaua ndipo walipokuwa wakimtafuta, wakarudi nyuma wakamtaka kwa bidii, wakakumbuka kuwa Mungu ni mwamba wao na Mungu aliye juu ni mkombozi wao, lakini walimdanganya kwa vinywa vyao, wakamwambia uongo kwa ndimi zao. Kwa hivyo siku ya leo ni ushuhuda na kutolea ya kwamba Mungu yuko. Si ati ni story, Mungu yuko na anasikianga. Mimi unajiuliza mbona sina hiki na kile kingine? Lakini ile kitu muhimu kabisa ni kwamba ujue kwamba Mungu anapeananga na it is not too late. Bado atatupatia kile ambacho hatujapata, bado tutapata, maana tuko hai, ametuweka hai na yeye mwenyewe yuko hai, na kwa wakati wake hata kama ni kesho atatupatia, maana Mungu yuko. Mungu ako yuko. Muamini na muamini mwana wake Yesu Kristo. Yesu anasema kwa kitabu ya Yohana sura ya 14, anasema msifadhaike kwa mioyoni mwenu, maana mnamwamini Mungu, niaminini na mimi, maana nyumbani mwa Baba kuna makao mengi. Kwa hivyo wana wa Israeli walijipata kwa mtego huo, wakasahau Mungu yuko. Wakasahau Mungu yuko na anasikianga maombi na anatuona sana kila siku. In fact, ukiamka ameona, ukilala ameona, ukizunguka huko kila siku huko unazungukanga, bado unashindanga umeketi, bado yuko. Yeye kuangalia kile unafaa kufanya ni ufanye makubaliano na yeye, na yale makubaliano wewe uyafuate, uandike mahali na tarehe na siku, uandike bila mulisikizana na Mungu, yale mambo mliongea na Mungu mukasikizana. Tafuta karatasi, maana ni mambo ya kweli, ni ishara ya imani ya kwamba siku inakuja yale mlikubaliana na ukamuomba huyo Mungu wa mbinguni, maana atulinda, anatuona, yeye ni mwaminifu, atakuja atafanya kile ulichomuomba, lakini ukuwe na uvumilivu, maana wakati wake si wako. Yeye anajua wakati imeiva na wakati haijaiva, lakini hujui, yeye ndiye anajua. Na makusudi yake Ayubu anasema hakuna anaweza kuzuia. Ayubu alipitia mateso sana. Ungemwambia Mungu yuko, angekwambia lakini mbona amekubali nipitie mambo kama haya?
Kitabu ya Zaburi ya Ayubu sura ya 42 mstari ya kwanza na ya pili, Ayubu anaambia Mungu, anamwambia kwamba najua hakuna mtu anaweza badilisha mipango yako, hakuna mtu anaweza pangua ile umepanga. Ndio anamwambia hapa, anasema kwamba najua ya kuwa waweza mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Anaambia Mungu, mimi Mungu ninajua wewe unaweza mambo yote na makusudi yako hakuna mtu anaweza yazuia. Mimi najua unaweza mambo yote. Alipitia mambo ya kutisha, alipitia mateso ya muda mrefu, na ungemwambia Mungu yuko na anajibu maombi, angekuambia mbona basi amekawia kujibu yangu? Wakati wake ni tofauti na wakati wako, lakini ni mwaminifu, atafanya kile amefanya. Kitu ya kufanya katalia kwake. Kama hujaokoka okoka, mkubali Kristo akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndio ukakae katika mipango ya Mungu vizuri. Maana mipango yote ya Mungu mizuri iko ndani ya Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Bible inasema katika kitabu ya Colossians chapter 2, ilipendeza utimilifu wote wa Mungu kae ndani yake. In the book of Colossians chapter 2 verse 9. Ukiteremka hivyo utapata kisuri kama hiyo. Ilipendeza Mungu aweke ukamilifu, utimilifu, ujalisho, mapenzi yake yote ya Mungu ameyafix ndani ya mwana wake Yesu Kristo. So Kristo Yesu ukimwamini, mipango ya Mungu inatimilika maisha yako usiku na mchana. Hata ukilala na njaa una wasiwasi, uko na amani. Maana unajua kwamba bado Mungu anafanya kazi kwa maisha yako. Hiyo Mungu akubariki sana mpendwa. Yesu anakupenda. Sijui unapitia hali gani, lakini jua kitu moja ni kwamba Mungu yuko na yeye huanga anasikia maombi. Nilimuomba nikamwambia, ukinipea kazi hata kama ni ndogo, nijiashiri, nitaenda kanisani. Nilikuwa mdogo wakati huo, kwa kijana teenager hivi, nikamwambia nitaenda kanisani tena nitaokoka. Lakini uteenager ukanibeba baada ya kunipea kazi. Lakini alikuja na mbakora na akanirudisha. Niteseka sana wakati huo, maana nilikuwa ni kama sasa niko na kichwa ngumu hivi vile wanasema kichwa ngumu, yani nilikuwa ile hali ya kutokuelewa. Lakini mwenyewe alinikumbusha akaniambia, wewe ukitii tu vile ninataka, ukitii na kwa kweli Mungu ni Mungu, yeye huangabatishi vitu zake. Maana tangu aniokoe na anibadilishe, wale watu nimehubiria baada amenisaidia kuwahubiria, wale wameokoka ni wengi sana, na maisha ya wengi imebadilishwa, na watu wengi wamekuwa na matumaini na ujasiri, na watu wengi wamebarikiwa kama vile unabarikiwa saa hii na utaendelea kubarikiwa. Ni kwa sababu ni Mungu aliinvest kwangu na anazidi kuinvest. Ni kwa sababu yeye mambo, shughuli yake haiwezi kusimamishwa. Yeye anaweza mambo yote na makusudi yake hakuna anaweza kuyazuia. So tuishi maisha matakatifu kwa Kristo na maisha yetu hatutaaibika. Bible inasema wale wanaoamini Mungu wajapokuwa wajinga watapotea. In the book of I think the book of Isaiah chapter 33 or 38 somewhere there verse 8 inasema kwamba wanaomwamini Mungu wajapokuwa wajinga watapotea. So hata wewe ni mjinga usijali. Hata ukuwe mjinga usijali. Hata wajinga kwa Mungu hawapoteangi. Bora wanamwamini wanamfuata, hawapotei. Mungu ndiye werevu wao. Hiyo ndio Biblia inasema in the book of First Corinthians chapter 1. Soma verse 25, inasema kwamba Kristo ndiye hekima yetu. So kaa kwa Kristo, muamini Kristo, na my sister, my brother, maisha yako hautaangamia. Hautapitia moto, hautapitia kwa maji mingi, hautapitia kwa mambo gani, usikuwe na wasiwasi. Mungu hatakuacha, atakusaidia na atajua vile atakusaidia, maana yeye ana uwezo. Ora tutoshekea hapo. Usiende kwa wachawi, usiende kwa waganga, usikuwe na wasiwasi. Bora hujafanya dhambi. Ukifanya dhambi, ambia Mungu akusamee, ukubali Kristo kuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hivyo kama hujaokoka, sema Bwana Yesu, kutoka siku ya leo nakukubali kuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu, maana ndiye mwana wa Mungu. Namkataa shetani, mimi ni wako Mungu, katika jina la Yesu Kristo nimeokoka. Amen, amen. God bless you in the mighty name of Jesus Christ, Son of living God Almighty. In the name of Jesus Christ, God bless you. Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Amen. Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Oh, nampenda Mwana wa Mungu, oh, nampenda. Amen. Nampenda Bwana Yesu, oh, nampenda.
Oh, nampenda mwana wa Mungu, oh, nampenda.